Kama unaamini ni neema ya Mungu imefanya Magubike leo iwe mahali hapa, ni utukufu wa Mungu, hebu weka mkono juu. Kwa kweli tunashukuru sana wanafunzi wa vyuo huko UDOM, kwa kweli tunafurahi vyuo vyote ambao mmekuja hapa nyumbani kwetu ni kuzuri sana na mjisikie vizuri. Kwa kweli kabisa tunawapenda. Acheni uwanja tuimbe sasa vizuri. Ni mida ya kazi. Ninaitwa Yona Chilolo. Mimi ni mtoto wa hapa, hapa ni nyumbani kwetu. Basi DJ twende ili tusi.
Karibuni hapo mbele wachache, watu watano, praise and worship, naomba mpande hapo juu.
Ondoka. Na huwa tunasema wale wanataka kuondoka, tunawaambia wimbo mmoja. Tunasema kwa heri wapenda nyimbo, kwa heri, kwa heri wapenda nyimbo, kwa heri, na mbinguni hamtakwenda, kwa heri, na mbinguni hamtakwenda, kwa heri. Hapo majeshi, majeshi, aisema jeshi mtanikopishi baba, majeshi, majeshi. Haleluya. Angalau sasa kidogo mnakuja kuja sasa. Naomba usimame juu tumuombe Mungu tena. Simama juu. Simama juu tumuombe Mungu. Simama juu, simama juu. Asema jeshi mjiangalie. Mjiangalie, bado hamleti convincing power. Hamleti ushawishi kidogo. Jaribu kuchangamka. Tuombe. Bwana Yesu kubariki kwa ajili ya nafasi hii. Asante kwa ajili ya neno lako unaotaka kuliachilia jioni ya leo kupitia mtumishi wako. Naachilia damu yako katika mazingira haya, naachilia damu yako katika viti, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu tunavuruga kabisa kila mikakati ya giza. Yesu hazina kibali kwa ajili ya muda huu. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia jina la Yesu, tunaachia nguvu za Bwana zipate kupita kwa ajili ya mazingira haya, kwa ajili ya maeneo haya. Haribu kabisa.
Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa tena kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume. Kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupatapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Mstari wa 23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mstari wa 28. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana huyu ndiye Kristo? Mstari wa 30. Basi wakatoka mjini wakamwendea. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue Amosi mlango wa 8 mstari wa 11 mpaka 13. Amosi mlango wa 8 mstari wa 11 mpaka 13. Nami nakwenda kuwatangulia kusoma. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Mstari wa 13 na wa mwisho. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana wazuri watazimia kwa kiu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Eneo lolote ukikuta kuna mafanikio, ujue mwanamke amesimama imara. Ukikuta familia inaenda vizuri, maanake ujue katika hilo eneo mama katika hiyo nyumba amesimama imara. Hakuna sehemu ambapo mafanikio ukayaona katika eneo lolote ile kama mama hajasimama imara. Maana yake kama kuna shida kwa mama, kama kuna shida kwa mwanamke katika hiyo familia, maana yake huwezi ukaona maendeleo, utaona ni shida, kila kitu hakiendi sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke hajasimama imara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua jinsi ulivyo, hakuna mwanadamu yeyote ambaye yupo chini ya uso wa dunia hajapitia kwa